Kazi kwani hata jinani wale nani walikuwa vita wale kwenye tano tano zile ilikuwa ni kawaida yetu, tulizoa sana pesa za mama. Kwa hiyo hapa nishaanza kukusanya pesa za mama milioni 30 tayari. Sasa nasubiria hiyo milioni 200 ya mama. Ile pesa lazima nichukue kaka. Sisi wakali wa hizi kazi kaka. Unaambia kwenye msafara huu mtoto tupishe. Sisi vidume tunapiga soka. Baba kuna penalti pale kaka. Mimi mpaka goli la penalti pale. Magoli yangu yote mita 200 imo, mita 300 imo. Zile ndo blockbuster one misery. Unaambia zile zinaitwa long rangers. Zikikukuta wale wako golikipa udake kaka. Kwa hiyo sisi Yanga mpaka sasa hivi tunaenda kulala, tunaiombea timu yetu isafiri mpate Al Hilal. Dua zitaenda kule kule, mzimu ya mkwao itaenda kule kule. Tunaenda tunamgaragaza ule Al Hilal kule kule nyumbani kwake. Baada hapo tunakuja tunamalizia mechi yetu hapa tarehe 19. Sasa leo nimepiga Mazembe na shoga yake mtoto wa Mudi. Maana mtoto wa Mudi mchana limetamba sana, anasema anakuja kumunga TP Mazembe mkono. Sasa naweza nikasema leo nimepiga paka mpaka romfuga. Ya hii ndio Yanga kaka tu baba.
Mzee Utopolo, umemwona Kibwana?
Kibwana.
Mpira cha imekubali.
Kwanza na ndio maana wakati naanza rais wa yote Tanzania nimekwambia sanamu la Modric nataka niende nikalijenge pale kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu anachonifurahisha la Modric kwamba mchezaji anayejituma anakwenda namba 1 au kikosi cha namba kipindi cha pili dakika 46 mchezaji anakwenda kuingia ndani ya sub. Kwa hiyo habagui, hataki kuangalia sijui mchezaji star, anaangalia mchezaji anayejituma. Kama unaona kina Shua Boy, kina Babu Kaji alikuwa amesaulika, kina Kibwana alikuwa amesaulika. Hebu angalia Kibwana anavyokichafua kule. Yaani pale kakosekana leo mtu huyo mawili. Kakosekana Chama, kakosekana na rafiki yangu mtani wangu Mluguru yule nani Mkude. Kwenye mechi ya TP Mazembe nani wale Mamero alikichafua Mkude. Ala la la. Leo ndo kakosekana. Kwa hiyo sasa mimi mpaka sasa hivi rais yoyote Tanzania, wazungu wanakuambia game is over. Mechi imeisha, tumeondoka na pointi 3. Wao walikuwa wanatakia mabaya. Kaka, hilo dua la kuku kwa mwewe kaka. Wanaume tutaondoka na pointi 3. Robo finali wananchi mnaiona muioni?
Utopolo, mbona hujiamini bwana, unaongea huku unarudi nyuma, unataka kutoroka au?
Nani mimi? Unajua bwana la kama unajua la kama hizi.
Sogea mbele basi, kaa utulie, unataka kutoroka.
Unajua mimi rais yoyote Tanzania kuna mizimu ujue hapa, unajua inani pushi pushi.
Ndio inakurudisha nyuma.
Unaona wewe unaona na nini hapa? Leo nilikuwa nimejiandaa kwa kila idara, maana nilijua kabisa TP Mazembe watakuja na ukinyemba kutoka Kongo kule. Na ndio maana leo nilitembea na babu pamoja na bibi. Na ndio maana kipindi cha pili kuna mchezaji wao aliingia kana mwaga mwaga madawa pale nani langoni pale. Nikamwambia bibi kanifanyie mambo. Unaona nimefanya mambo, unaona tumeondoka na pointi 3 muhimu. Jamani kuna goli la penalti pale ndugu zangu. Jamani unaona kuna mtu analalamika ndani. Jamani kuna kiti kimeng'olewa hapa. Hii ndio timu ya amani. Unaona TP Mazembe walifanyaga vurugu kwao. Leo jamani tumewabukuzi sisi mashabiki wa TP Mazembe. Mazembe na shoga wao kuna mtu tumembukuzi jamani. Kwa hiyo hii ndio timu yenye amani duniani. Kwa hiyo mpaka sasa tutachukua milioni 30 za mama. TP Mazembe tumeangalia kwa wametufanyia sana vurugu. Hii nchi ya amani. Yaani tunakudunda hata uliodundwa, yani unabaki unafurahi. Nenda TP Mazembe ukaona anavyoburudika ndani huko. Yaani tumemwomba, lakini unaona naye mwenyewe anaburudika burudika. Toto la Modi lilikuja kumuunga, limetoka na aibu yake. Sasa tunakuja kumuunga mkono TP Mazembe. Ukimwangalia TP Mazembe ni Ken Gold wa tupu, utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalia ile mechi ambayo amecheza kule kwao kule. Nikajua kabisa hao ni Ken Gold anaoishi nani Kongo hawa. Ni utofauti ni Ken Gold iliyochangamka. Angalieni ananichokoza mimi, ananifunga na goli lake la maisha nikombolela butoa kwa wenzia. Usiombe mchokoze mwananchi mwenye hasira kali. Baba nani kaondoka na pointi 3 muhimu. Hii ndio Yanga winome, Yanga wiyangasule kaka.
Robo finali ipo?
Unapigia robo finali rafiki yangu. Mimi mpaka sasa hivi tayari nakwenda kibabe kule kwa nani kwa watoto wa Ibenge wale. Sorry nipige hapa. Sasa nakwenda kule no street not surrender. Naweka bunduki kwamba wewe Al Hilal ndio ulionipiga mimi, ulinipiga risasi kichwani. Bahati mbaya sasa sikufa. Nimeweza swalini nimepona. Narudi msituni. Al Hilal yule. Kwake naenda na mdunda kule kule. Baada hapo na pointi zangu 7 mimi. Kidume hicho kinageuka. Nakuja kumalizia mechi yangu tarehe 18. Kuda dale.
Mwarabu sasa huyo, Mwarabu sasa.
Mwarabu yule not street not surrender. Yaani yule Mwarabu atanieleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Baba hili chocho apitage ukipita lazima ule zambao kaka. Baba mimi na mizimu kama yote ya mtu avanu mkwawa mimi. Na maana yeyote anayekuja kwa mambo ya ukinyemba namshughulikia mimi. Yule Mwarabu I'm coming.
Bwana uwanja machinjo. Alafu nyinyi waandishi wa habari, hivi mmemuuliza TP Mazembe baada ya kukataa lile gari tulompa pale airport jana, mmemuuliza ni kwa nini?
Bana bado.
Sasa lile gari amekataa, gari ndio cheza jamani. Sasa hebu mwangalia alivyokuwa mzembe naye. Na ndio maana anaitwa mzembe. Hebu anakataa gari, uwanja na ukubali. Hivi sasa na mtu amekuja nyumbani kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini sasa? Yeye muone kama huyu ni mzembe. Yaani anakataa gari, uwanja na ukubali. Alafu sasa na mtu anayekuja kwako, anakataa kukaa sebuleni, anaingia chumbani. Sasa kafanya nini hapo? Kwa hiyo mzembe ni mzembe kweli kweli. Nimejikumbushia magoli yangu ya kipindi kile ya kombe la shirikisho.
Kiwango cha Clement Mzize mzee wa utopolo, magoli mawili kambani.
Kwanza sema hivi, naona mdogo wako anafanya nzuri, ni mwewe mwenzangu. Watu wengi wanasemaga Clement Mzize, wanazungumzaga anasema ni mtu wa Tanga. Ala, unatanisogelea hapa. Maana ningeenda kule na nilijua mpira bado unaendelea kule. Maana Clement Mzize watu wengi wanasemaga ni mtu wa Tanga. Yule ni mhehe mwenzangu, anatokea pale nani pale? Anatokea Iringa mjini pale pale Sakalilo. Kwa hiyo yule ni mhehe mwenzangu, steka la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo lile dogo langu lile na ninavyoliona litafika mbali sana. Na mnakumbuka alipataga ofa alikataga ile ofa kwa sababu anajua kabisa Yanga hiki ni chuo, ukiondoka unakwenda kufulia. Na ndio maana mpaka sasa hivi Clement Mzize ukimwangalia unaona ni Ronaldo mtupu. Kwa hiyo utofauti wa Clement Mzize, na ndio maana hata waandishi wa habari mnavyomfananishaga Clement Mzize na lile bouncer lao lile, mnaukosea heshima mpira wa Tanzania ndugu zanguni. Yaani Clement Mzize mfananishe na lile bouncer lao ndugu zanguni, hebu tuacheni kwanza jamani. Hii ndiyo Yanga winome bwana. Hakuna kama Yanga, hakuna kama Yanga wale kwa raha zetu.
Unawaombea ndugu zako pia washinde kesho.
Mama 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 tena hilo kaka, yani usiombe kaka. Kama leo alipokuwa ananiombea leo aliungana na shoga yake nani huyo? Ah, nani? Azam nani hao nani? Hawa nani hawa TP Mazembe kei Wazembe. Sasa nimepiga Mazembe na shoga yake. Sasa kesho tunaona mimi tayari nishamaliza, nishachukua pointi 3 na magoli yangu matatu. Si ndio hivyo bana? Sasa kesho nakaa kwenye kibanda kwa raha zangu nakunja 4. Namuombea mabaya apigwe 7. Yaani tena hizo 7 atolewe kabisa kwenye mechi za kimataifa, wamgudulie mbali nje. Uzalendo mimi sinaga kaka.
Nyama afungwe saba na yule ambaye alimfunga hapa.
7. Mimi ndugu yangu, toto la Mudi kama litaacha kubebwa, haki ya Mungu linapigika mpaka mnaliona Ken Gold watupu wale. Angalia kwenye mechi aliocheza na yule Mwarabu bila mbeleko la Rose Muhando, mtoto Mudi alikuwa na kando hapa. Na ndio maana ukiangalia hata